Usiku wa leo msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba maarufu kama King Kiba alikuwa live kupitia mtandao wa TikTok. Kubwa zaidi ambalo limepelekea yeye kuenda live kupitia mtandao huo ni kufuatia ujio wa EP yake mpya, tunazungumzia extended playlist, muunganiko wa nyimbo kadhaa ambazo zina mahadhi ya muziki wa Bongo Flava kama alivyoisema yeye mwenyewe mapema wiki hii, na akaibariki kabisa wiki hii kuiita kwamba ni wiki ya Bongo Flava, kwa maana kwamba Bongo Flava Week, na kupitia pia media yake, basi kwa wiki hii zimekuwa zikichezwa ngoma za Bongo Flava pekee. Hakuna ladha ya muziki mwingine unaweza ukaisikia kupitia media za Alikiba, nazungumzia Crown Media. Sasa usiku wa leo bana, Alikiba alikuwa live. Lengo kubwa zaidi ni kupokea au kukaribisha tarehe 20 ambapo ilikuwa ndo siku ya kuachia EP yake mpya ambayo inaitwa Starter EP yenye nyimbo nyingi tu, lakini nyimbo hizo zote zimeimbwa kwa kufuata midundo, lakini pia flavor na melodies zote ambazo zimetumika humo ni za mahadhi ya muziki wa Bongo Flava. Hiyo ni kutoka kwa Alikiba yeye mwenyewe. Ukipata chance ya kusikiliza, ingia kwenye platform tofauti tofauti, tayari ameshaziachia huko. Unaweza ukasikiliza muziki huo. Sasa Alikiba bana amepiga story na mashabiki wake na wamezungumza vitu vingi kuhusiana na game yake ya muziki, ujio wa EP yake na vingine vingi tu. Sasa moja kati ya swali ambalo aliulizwa na shabiki ni kwa nini anapenda kuimba na Nandy na sio wadada wengine, ikiwa pia kuna wasanii wengi tu wa kike, lakini tayari ana nyimbo kama tatu hivi na Nandy. Alikiba pia amepata saa kuzungumza sababu ambazo zimepelekea yeye kuimba na Nandy, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho Alikiba ameweka wazi ni kuhusiana na yeye na mapenzi ya dhati na wimbo wake ambao unaitwa My Everything. Lakini pia kingine ni kwamba ametusanua exclusive kabisa, amesema kwamba msanii wa kwanza kuamini kwamba yeye anaweza kuimba alikuwa ni Dully Sykes, Prince Dully Sykes, Brother Man Misifa. Ndio mtu ambaye aliamini katika kipaji cha Alikiba kwamba Alikiba pia anaweza akaimba. Tunatambua kwamba historia ya Alikiba ni kwamba mwanzoni yeye alipendelea zaidi kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, na hiyo pia alidhihirisha hata katika kushiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa Dully Sykes yeye ndo alikuja akaidhinisha kwamba Alikiba kumbe pia upande wa pili bana anaweza kawa ni mwimbaji mzuri tu, na kama hivyo ambavyo tunashuhudia this time around, Alikiba amekuwa ni miongoni mwa wasanii wale ambao wanaendelea kuwa pale juu na kuhakikisha kwamba wanaupigania muziki wa Bongo Flava kimataifa na unaendelea kufanya vizuri pasipo na shaka yoyote. Sasa Dully Sykes ndo aliamini katika kipaji hicho, na hii amezungumza Alikiba mwenyewe. Msikilize hapa alivyokuwa live TikTok akizungumza na mashabiki wake. Kwa habari nyingi na za uhakika zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ambayo inaitwa VOT Media, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, X pia kwa kuandika VOT Media. Sisi tumechangamka, karibu pia katika familia hii ya uchangamfu, tuchangamke kwa pamoja na tuendeleze gurudumu hili na kazi iendelee. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.